Na mtazamaji wa ATV Afrika, kama ndo kwanza unajiunga na mtandao wetu wa YouTube, habari ambayo
Groundbreaking ceremony for a new factory.
Did she mention seeing anyone who was sick?
unaipata hivi sasa ama video ambayo unaitazama hivi sasa ni video inayoonyesha namna ambavyo
Anyone on a plane, the airport?
No, she said she was jet lagged.
coronavirus inavyoua watu kwa kasi na maambukizi yake yanavyotembea kwa kasi duniani. Video hii ilitengenezwa nchini Marekani mwaka 2010, lakini watengenezaji wa video hii walizuiliwa na mamlaka wasiweze kuitoa video hii kwa sababu
The average person touches their face 3 to 5 times every waking minute. In between, we're touching doorknobs, water fountains, and each other.
So we have the virus, no treatment protocol, and no vaccine at this time.
uchunguzi sahihi wa ugonjwa wa coronavirus ulikuwa hujakamilika. Sasa uchunguzi umekamilika mwaka 2019 na ndipo hivi karibuni tu wameruhusiwa kuitoa hii video.
Does she have a history of seizures? No. As of last night, there were 32 cases.
Lakini tunaelezwa kwamba utafiti mbalimbali ulianza kufanywa mwaka 1888 wa kuangalia namna ambavyo virusi vya coronavirus vinaweza
Unfortunately, she did die. Mr. Emhoff, your wife is dead.
What are you talking about?
vikamwathiri binadamu, na ni virusi ambavyo vinatokana na wanyama wanaonyonyesha ama mamalia.
What happened to her? What happened to her?
Sasa watafiti mbalimbali walikuwa na kazi ya kuangalia namna gani ambavyo virusi vinavyoishi ndani ya wale wanyama vinavyoweza kumwathiri binadamu na kwa haraka kiasi
Is there any way someone could weaponize the bird flu? Is that what we're looking at? Someone doesn't have to weaponize the bird flu. The birds are doing that.
Watch this.
gani.
It's transmission, so we just need to know which direction.
Sasa tunaelezwa kwamba tafiti mbalimbali ambazo zimeshafanywa mpaka sasa hivi kuhusiana na ugonjwa wa coronavirus ni tafiti 28 toka mwaka
On day one, there were 2 people, and then 4, and then 16. In 3 months, it's a billion. That's where we're headed.
They're calling out the National Guard.
1882.
They're moving the president underground.
Lakini tunaelezwa pia kwamba
People will panic. It will tip over.
The truth is being kept from the world.
tafiti hizi zimefanywa kupitia wanyama wanaonyonyesha, na mnyama ambaye anatajwa zaidi ni popo ambaye anadaiwa kuwa na virusi vingi vya coronavirus.
Cook your samples, destroy everything.
Mnyama mwingine ni farasi, pia anatajwa kuwa na virusi vingi vya coronavirus, na mnyama mwingine ni nyoka anayezaa, achana na nyoka
Hello. I need you to get me the names of everyone who serviced this room. It's an emergency.
Can't panic now.
anayetaga mayai, kwa maana kwamba kuna nyoka aina mbili, mtazamaji wa ATV Afrika, kuna nyoka anayetaga mayai na kuna nyoka ambaye
I'm going to get you home. I got people too, Dr. Cheever. We all do.
Don't talk to anyone.
anazaa. Nyoka anayezaa yeye anaishi sana na maeneo yenye maji, anakaa sana majini.
Don't touch anyone. Stay away from other people.
Huyu ni nyoka anayezaa na ndio nyoka ambaye ana virusi vya hatari sana vya coronavirus. Sasa watafiti mbalimbali waliweza kuchukua virusi ambavyo coronavirus kutoka kwa popo, coronavirus kutoka kwa farasi na coronavirus kutoka kwa nyoka anayezaa, zikawekwa pamoja katika maabara na kuangalia ni kwamba vina uwezo wa kumwathiri binadamu kwa haraka kiasi gani, na vina uwezo kushambulia mfumo na ulinzi wa mwili kwa namna gani na kudhoofisha mwili kwa haraka kiasi gani.
It's figuring us out faster than we're figuring it out. It's mutating.
Sasa mtazamaji wa ATV Afrika, utafiti wa mwisho uliofanywa mwaka 2019 katika jimbo la Carolina nchini Marekani ulibaini athari za coronavirus katika mwili wa binadamu. Lakini pili, waliweza kutengeneza antivirus ambayo katika jimbo la Carolina. Lakini pili, tatu, waliweza kutengeneza vifaa tiba na vipimo ambavyo vifaa ambavyo vinaweza vikaonyesha kiwango cha corona, virusi vya corona katika mwili wa binadamu katika jimbo la Carolina mwaka 2019. Na hii ni kwa mujibu wa taarifa mbalimbali ambazo zimesambazwa katika mitandao mbalimbali ya kijamii, ambapo inaeleza namna ambavyo taratibu wa utengenezaji wa virusi vilivyo. Lakini pili, mtazamaji wa ATV Afrika, tunachokitizama ama tunachokipata ni kwamba ni mpango wa dunia ya kutengeneza virusi vipya vinavyoshambulia mfumo wa maisha ya binadamu, mwili wa binadamu na kuharibu mfumo mzima wa binadamu katika kila karne ama katika kila muongo unaopita. Tukumbuke kwamba kulikuwa na virusi vya HIV ambavyo mpaka sasa hivi ni hatari zaidi duniani na havina dawa. Hivi vyote vilitokana na wanyama. Tukumbuke pia kuna Ebola ambayo ilitokana na wanyama na malaria vile vile. Mtazamaji wa ATV Afrika, endelea kuwa nasi, tutakuja kukuletea habari nyingine kubwa zaidi kuhusiana na ugonjwa wa coronavirus, lakini pili tutakuletea kinga na tiba yake ambayo na popote pale ulipo unaweza ukaitumia. Mtazamaji wa ATV Afrika, kumbuka ATV Afrika ni mtandao wa Afrika unaokuletea habari za Afrika popote pale ndani ya Afrika, na wewe kama Mwafrika basi unaweza ukasubscribe kwenye ukurasa wetu wa YouTube ili uweze kuwa karibu na sisi zaidi. Karibu.